C'était au nombre de 12.
Kwa sababu 12.
Mais l'un était déjà mort.
Mmoja alikuwa kufa.
Son nom c'était Judas d'Iscariot.
Jina lake ilikuwa Yuda Iskarioti.
Ils sont restés au nombre de 11.
Wakabakia 11.
Et les jours de la Pentecôte, ils étaient 11.
Siku ya Pentekoste walikuwa 11.
Après Pentecôte, ils ont pris encore un autre apôtre pour remplacer Judas.
Baada ya Pentekoste wakakamata mwingine apostle juu akamate nafasi ya Yuda.
Mais les jours-là, ils étaient au nombre de 11.
Lakini siku ile walikuwa nafasi 11.
Les 10 étaient aussi remplis.
Bale 10 balijazwa pia na Roho.
La Bible dit, il dit qu'ils étaient tous remplis du Saint.
Biblia inasema wote walijazwa na Roho Mtakatifu.
C'est-à-dire ils étaient égaux dans la plénitude du Saint-Esprit.
Ni kusema walikuwa sawa sawa kwa ile uwepo ya Roho, lakini wote hawakuongea.
Mais tous n'avaient pas parlé. Celui qui avait parlé, c'était la bouche du Père.
Mwenye aliongeaka ni kinywa ya Baba.
Ta bénédiction est dans la bouche du Père.
Baraka yako kinywa ya Baba.
Si tu ne la connais pas, qu'il est Père, change l'église.
Kama uelewe Baba, kama uelewe Baba, badilisha kanisa.
Mais si tu es ici, na lingala tolobaka boye, na ndako, papa azalaka moko.
Lakini kama uko hapo, unataka semaka hivi, kunyumba baba anakuwa mmoja tu,
Les autres.
inakuwa na kavurugu kavurugu.
Par exemple, mama, soki naye na kolia matembele, lelo tolia matembele na soso akotumba,
Kwa mfano, mama, nikiukia nakula matembele leo, tukule matembele na kuku ya kuchomewa, na mimi naenda, papa mwingine anasema leo utapika nini?
nga na bimi, papa mosusu alobi leo olamba nini? Otela lamba matembele na soso akotumba te, nalingi soso akotumba te, lamba pondu.
Napika matembele na kuku ya kuchomewa. Na sitaki kuku ya kuchomewa, piga sombe.
Siko mama wana akolanda ordre nani?
Sasa huyo mama atafata sheria ya nani?
Ndako abongo kotambo eke liboso te.
Nyumba ya vile aendake mbele.
Na ndako papa azalaka moko.
Munyumba baba anakuwa umoya tu.
Lipamboli na yo eza na monoko ya papa.
Baraka yako iko mkinywa ya baba.
Maintenant le père a aussi le mandat ya kokamata mafuta na ye, atika yango ekita.
Sasa baba iko pia na kazi ya kuanza mafuta yake aiweze ishuke, aweze kama mafuta kwa kichwa tu.
Akokisha kokanga mafuta na mutu. Ta mafuta ekitaka, il faut ezo na barbe, na barbe nde obarasa
Kama mafuta nasukaka, inabidi ishuke kwa mandevu. Ndevu nde ile baraza pale ndio mandevu.
barasa oyo eyebi te aza mandefu, yebaka me abitie kichwa.
Sasa baraza ya kama iko mandevu, akitia kichwa
Ozala na église oyo ezali fantôme.
utakuwa mkanisa yuko phantom.
Oyebi église fantôme?
Unaweza kanisa phantom.
Eza église ezalaka mutu moko mais mitu misala.
Ni kanisa inakuwa na mtu mmoja lakini vichwa tano.